Kijana anasema nikioa hamna kufua nguo, hamna kupiga deki, hamna kupika, yani kuoa raha raha. Ngoja nitafute bwana, nitakuwa nakuta amenyosha nguo tayari, mimi ni kuvaa, amezifua, amezinyosha, chakula kiko kwenye hotpot, sijui nini, amepiga deki, ametandika kitanda, nikilala na nishushia neti. Yani anafika mahali anajitengeneza yeye kuwa mdoli wa kizungu ambao hautafanya kitu chochote. Kwa ndio maana akienda kwa wakwe wanamwambia utuletee ng'ombe 7, anasema sawa sawa. Utuletee sijui laki ngapi, sawa. Napata chombo cha kunihudumia. Kwa hiyo anamuoa mke, anakaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana mwangalie mwanaume yeyote, maadamu anaitwa mwanaume, akifika nyumbani akiweka tu hivi kakaa, amri zimeanza za kutaka hudumiwe. Utasikia maji, nataka kuoga, peleka maji bafuni. Yaani kama vile yeye ni kibutu, hana mikono, anahitaji msaada. Kama vile hajui bomba liko wapi, hajui maji yanatoka wapi, hajui bafu liko wapi. Utasikia maji, maji. Wanapeleka maji, anasema umepeleka ya moto ya baridi. Sasa ulitaka ya moto. Wewe na baridi na pasha pasha pasha. Kama vile yeye jiko la gesi alijui, sufuria hazijui. Wanapasha maji wanapeleka kule, anaenda mikono mitupu. Akifika bafuni ndo anaanza kuita sabuni. Wamletee. Wanamletea sabuni, anasema ha, taulo, taulo. Wanamletea taulo, anasema no, alafu na jiwe la kujisugulia. Jiwe, jiwe. Ametoka bafuni, anarudi ndani, amri zinaendelea. Tengenezee juice, juice. Utafikiri blender hajui kuwasha, hajui kukata matunda, hajui kinachofanyika. Juice, juice. Wanamletea, nimiminie, nimiminie. Yaani hata kutoa kwenye jagi kupeleka kwenye glass ni kazi. Anataka naye ahudumiwe. Amekunywa ameshiba, hata kutoa vile vikombe apeleke kwenye karo. Utasikia hey mama ana. Yaani acha kupika, acha shughuli, anakuja sasa, bibi anasema toa tayari. Yaani hata kutoa glasi. Yaani yeye anakuwa kama mdoli fulani hivi ambao hauwezi kufanya chochote. Wamama, poleni. Mna kibarua cha kuhudumia haya majamaa. Mna shida. Ndio maana kuna wamama wanakongoroka haraka na zeka. Unamuuliza miaka 30 na kitu, miaka 40. Mbona umezeka? Atashindwaje? Yaani pale nyumbani ni zaidi ya punda. Anahenya pale nyumbani. Yeye mwanaume ni amri tu. Ha? Hawa viumbe. Ndio maana wakati mwingine manesi wanampa masharti mama, wanasema mama, mimba ilipofikia hutakiwi kuinama wala kubeba vitu vizito wala kufanya nini. Mama namwangalia nesi, anasema hivi hivi, wewe nesi wewe unafahamu Boko Haram naishi naye pale nyumbani? Unafahamu Al-Shabaab niliye naye pale nyumbani? Halina huruma katili. Mama anaishi tu in one. Lakini bado anampeleka maji bafuni huyu ambaye hana chochote, hata minyoo hana. Yaani ndio apeleke maji. Mama ndio wa kubeba mimba na anabeba na sufuria. Anampelekea mtu yuko pale, yaani anahenya. Wanaume, Mungu atusamehe. Jamani, Mungu alisema nitakufanyia msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Lakini yote haya ni kwa sababu mwanadamu amejikoki kwamba yeye yupo duniani ili wamhudumie. Ndio maana hutaikuta taraka yoyote duniani imeandikwa hivi: namfukuza mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, nikipiga deki hata nini, nikishusha neti anatoa, nikifanya hiki na yani namhudumia apokei huduma yangu. Sasa kuna haja gani kwa mimi niwe mumewe apewe taraka?
Uliwahi kuiona talaka ya namna hiyo? Talaka zote ni hanihudumii, hanipiki, hanifulii, hani. Unajiuliza wewe ni mlemavu. Wewe yani hivyo vyote huna. Yani mikono huna. Mpaka useme hani hani hani. Kama manako kalijikoki kwamba naolewa napata mwanaume wa kunihudumia. Anakutana sasa na mwanaume wa kuhudumiwa. Ndio wenzake wanasema hongera kwa kuolewa, anasema mungejua niko Segerea. Anasema ningejua kuolewa ndio huku ningesogeza muda kidogo. Sijui niliwahi wapi miaka 22. Tabu. Hawa viumbe, na ndio maana mmefika mahali watu wameapply kama wanavyotaka kuhudumiwa katika mambo ya mwili hata ya kiroho. Mtu hataki kuomba, hataki kusoma neno, hataki kufanya chochote, anategemea maombi ya wachungaji, mitume na manabii. Ndio anachukua simu akisikia tu, baba, mimi na mikosi, mimi na nini, uniombee. Wewe umeomba mara ngapi? Mmoja akaja akasema, mchungaji, jambo langu ni gumu, linahitaji uniombee. Tena siombe maombi ya kawaida, ufunge. Ufunge kuanzia siku 3 4 ili Mungu asikie maombi yangu. Yaani mimi nifunge, yeye aendelee kula. Hawa ndio viumbe wanataka vitu vya mkato mkato. Ndio maana nimekwambia siku hizi watu maombi wameacha, mambo ya Mungu wameacha, wanataka shortcut. Ndio maana siku hizi biashara za maji ziko na nguvu kweli kweli, biashara za mafuta, sijui biashara za chumvi, sijui picha za wahubiri zina soko kweli, kwa sababu zimekutana na wavivu. Mtu anaona sasa ya kuomba nachoka, nipe maji ya upako. Ili nikitaka kulala najipulizia tu. Nikitaka kwenda safari, mambo ya kusema Yesu unilinde, nakemea pepo, sio inafanyaje? Hey, maji. Yaani hataki kuomba, anataka kuwasha gari, anapuliza tu maji. Tayari. Ndio baadaye anakagari kaka kanagonga pa, anasema jamani nimepulizia na maji. Yaani kuna watu mambo ya kiroho kufanya yeye hataki, anataka kuhudumiwa. Na mitume na manabii wameshajua kwamba wewe ni mvivu. Kwa hiyo wanatumia uvivu wako kujitajirisha. Ndio nasema nataka nikuone hivi hivi. Unaniona hivi hivi. Umejipangaje? Si nikuone nije unione. Muone sekretari pale. Nifanyeje? Kaache hela kuniona mimi tu 200,000. Wala uniombee. Sasa nikuombee hivi hivi. Tatizo lako ni kubwa, linahitaji sadaka ya kufungua. Basi unajiuliza, hili tatizo ambalo linataka ujiunge kifurushi, hili tatizo la nini? Hivi kama watu wenye fedha ndio wanapaswa kuombewa, masikini mtaenda wapi? Hivi wale akina Bartimayo walioombewa vipofu wakaona, hivi wangepata wapi ya kumpa Yesu ili macho yaone? Wangepata wapi? Kuna watu wengine waliombea mpaka maiti zikafufuka. Maiti zingelipa nini? Imefika mahali yote haya kwa sababu na wewe umekuwa mvivu. Hutaki kuomba, hutaki kusoma neno, kila kitu nataka mkato mkato. Eti ya saizi niko na picha ya mhubiri. Wakati mwingine unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake kabisa. Yaani unatembea na picha ya mhubiri ndio unalinga nayo. Mhubiri mwenyewe anaomba na kufunga. Mhubiri mwenyewe anaamka na usiku kukemea, kuomba. Alafu wewe useme picha yake ikusaidie wewe. Si shetani angemuogopa yeye physically. Mwangalie jirani yako, mwambie acha ushamba, acha kuanza kuomba. Mwambie anza kuomba. Usikae mkao wa kuhudumiwa, mkao wa kila kitu fanyiwe, kila kitu wakuombee, wafanye nini? Ndio maana nyumbani kwenu ibada zimekufa. Hakuna ibada, watu wanalala bila maombi, wakishakula kulala. Unafikiri shetani mjomba wako? Wengine hata wakifanya tu ibada ni tu akivivivivu.
Tuimbe beti moja. Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Mwingine wakati mnaimba watatu wamelala. Amebaki yule aliyekuwa ameshika tenzi. Mnalala. Anamaliza, haya basi tuombe. Anaomba, mpaka anasema ameni. Hakuna aliyesema maana wote wamelala usingizi. Ndio anawaamsha. Nimesema ameni, nimesema ameni. Alafu mtarajie humo ndani kusiwe na mizimu, kusiwe na mpepo, vitu vya kutembea kwenye bati, hivi vitu vya nini, mikosi. Kwa maombi hayo mnayoomba mnafikiri shetani shemeji. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine na wewe komaa. Acha kukaa mkao wa kutaka kuhudumiwa. Miaka inayokuja sasa, niliwahi kuhubiri miaka 20 iliyopita kwamba jamani, tunawaambia muokoke, mumpe Yesu maisha, muwe waombaji, kwa sababu miaka inayokuja haya maombi mnayoombewa leo mtayalipia. Watu wakasema mzushi anaongea vitu hata havipo. Je, haijafika sasa? Unaenda sehemu zingine, baba yangu, unaenda sehemu zingine wameandika menu. Pepo 300,000, si typhoid, 50,000, si vitu gani. Ukisema nina shida wanasema angalia hapo. Kwani hayapo? Hamuyaoni? Mama mmoja alikuja kwenye mkutano, tunasema wagonjwa waje mbele. Akasema sijui hawa nao wana bei kubwa kama huko nilikotoka, lakini hawajataja, basi shauri yao, mimi naenda hivyo hivyo, nitasema sikujua. Akaja, tunamuombea, kumbe alikuwa na mapepo yakalipuka, peleka huko, akaombewa, akafunguliwa. Amefunguliwa. Akasema jamaa, samahani sikuuliza bei. Tukasema hukuuliza bei yani? Hii hapa matatizo nilikuwa nayo, mmeniombea bila kupatana. Sasa kama bei ni kubwa basi naomba mnikope, yani mimi nikatafute. Sasa sisi hatumuelewi. Anaongea lugha gani? Tukasema unamaanisha nini? Hapa mapepo bado yamo wewe. Lakini dalili zinaonyesha katoka. Tukamwambia mama, unamaanisha nini? Akasema namaanisha wakati unaita watu pale mbele hukutaja bei ya kufanyaje, ya kuombewa. Unamaanisha nini? Ndio akatuambia nimetoka huko wamenifukuza kwamba bila 200,000 hatukuombei, ndio nikawa narudi, ndio napita kwenye mkutano wenu mnasema wagonjwa waje mbele. Kwa nikakuta hujataja, ndio nikapita. Nikasema nani aliyekwambia tunaombea kwa fedha? Huko wamenifukuza. Jamani. Tukamwambia imani yako imekuponya. Akasema kwa hiyo niondoke. Ondoka. Akasema hivi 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 hivi. Kama una sadaka kamshukuru Mungu kwenye kanisa lako. Unajua kilichofanyika? Alienda kukusanya ukoo mzima. Kusanya kina shangazi, kusanya, akasema kuna mahali bure, bure, bure. Yale mashetani yangu ameniombea bure, twende. Haya na kijiji kwenye mkutano. Sasa nachotaka kusema, hebu muwe mnatuelewa tunapowaambia ukweli. Usipende kuhudumiwa. Koma, tafuta Yesu kwenye maisha yako. Kabidhi maisha yako kwa Mungu wako. Huyu Yesu tunayemuomba ni Yesu wa kwako pia. Saa nyingine ukiona unapiga simu kina Mgogo wanalinga, si kina nani wanalinga, useme no, Jehova yuko hai. Useme napiga simu kwa Mungu ambaye yeye hajawahi kutukatia, hajawahi kuwa busy. Shikaneni mikono pale kwenye familia, anza kuomba. Ombea katoto kenu, ombea mumeo, ombea mkeo. Koma, utauona uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mna vipawa vya miujiza, mna vipawa vya maombi, lakini bahati mbaya umejidharau, umejiua mwenyewe kabla hujauawa na mtu. Unafanya na maombi mpaka unafika mahali wewe mwenyewe unayakataa maombi yako. Baba, katika jina la Yesu. Anasikia kweli. Unayafuta wewe mwenyewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Yaani kwenye viwango vya utoto wote ni watoto wana wa Mungu. Usijidharau. Kikubwa, kabidhi maisha yako kwa Yesu.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe mtawala wa maisha yako. Tayari ukisha kabidhi maisha yako, wewe ni mtoto wake, omba. Ni kweli tutatofautiana viwango vya miujiza kwa sababu Mungu anagawa karama. Kuna mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi. Mimi ukiniambia niimbe kama mtoto wangu pale, siwezi. Nitakata koo. Amen. Haleluya. Kwa sababu Mungu amemjalia, anaimba utafikiri hakuzaliwa. Lakini ndio kitu ambacho Mungu amempa kulifaidisha kanisa. Amen. Na yeye kuna vingine hawezi. Ukimwambia funga vyombo, atakata, ataunguza. Ukimwambia piga kinanda, huenda sijui kama unajua, unaweza ukang'oa akili. Lakini Mungu amempa kingine ambacho wengine hatujapewa. Kwa hiyo tunafaidiana. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kipawa, usisumbue watu. Amen. Kwa hiyo madhaifu ya pili, mwanadamu anafikiri yeye yuko duniani ili afanyeje? Hebu muulize jirani yako, unajionaje? Unapenda kuhudumia au kuhudumiwa? Ndio maana wasomi mlioko hapa mtakubaliana na mimi, wasomi wote, Bwana Yesu asifiwe. Nikisema wasomi darasa la kwanza mpaka la saba na kuendelea. Ndio, kwani si unajua kusoma kwa sababu ulisoma darasa la kwanza mpaka la ngapi? La saba. Wewe ni msomi, elimu inaanzia pale. Ndio maana inaitwa msingi. Huwezi kuwa profesa bila kuwa na msingi. Kwa hiyo elimu inaanzia hapo. Sasa wasomi wote mtakubaliana na mimi. Waathirika wengi, niseme Waathirika. Waathirika wengi hawasomi ili kupata elimu ya kuisaidia jamii. No, anasoma ili awe bosi, asifanye kazi, ahudumiwe. Yaani ndio maana unakuta kuna watu wamesomea pale, tulikuwa tunazungumza asubuhi, kuna watu wamesoma pale SUA. Pale wanasomea masomo gani? Kilimo. Anasoma udongo, udongo kutoka hapa futi futi futi, udongo kama huu upande mwezi mwezi, mbolea hii. Akihitimu anaenda wapi? Anakuja da na kabahasha kwenye magorofa. Unamuuliza kwa nini? Natafuta kazi. Hivi wewe ulisomea kuweka futi futi kwenye gorofa au shambani? Unakuja kutafuta nini huku kwenye gorofa? Baada ya kwenda Mvomero wakakupa eka 4, baada ya kwenda sijui wapi huko wakakupa eka 5, ili futi usipeleke shambani, futi futi. Leo tuna watu wamejaza mafuti kichwani, hana hata kabustani ka mchicha. Anataka elimu ya futi akae kwenye kiti. Anamwambia sekretari, kahawa. Wanamletea juisi. Niletee ile faili. Linaletwa, jaza hapa hivi, jaza jaza jaza, nitaweka sahihi. Yaani hata kujaza naona tabu. Ndio maana nchi nyingi za Kiafrika ni masikini, zina wasomi sana, lakini hawataki kufanya kazi. Ndio maana utasikia hii kazi ukiajiriwa inalipa hela. Ndio maana Ulaya waliamua kubadilisha system. Wakasema kufanya kazi za kuajiriwa zinaleta uvivu. Mtu afanye kwa masaa. Ukimaliza lisaa lako tia sahihi, unaendelea tena, ongeza lingine, tia sahihi, ule kile ulichokitendea kazi. Siku hizi mtu ni mwalimu, anaenda mara mbili tu shuleni. Wakichelewesha mshahara yuko barabarani tunataka. Wakati shuleni alikuwa mvivu. Anashinda kwenye misiba. Kuna msiba huyu tulisoma shule moja, wakati mimi niko la saba, yeye alikuwa la kwanza. Kwa hiyo ndio nataka niende kwenye msiba, nitakaa wiki moja, ndio naomba ruhusa hivi. Anamaliza ule anasema huyu alikuwepo kwenye harusi yangu, nilimuona. Kwa hiyo msiba kwenda msiba, lakini mshahara uko pale pale. Kwa sababu Waswahili tumekaa mkao wa kuhudumiwa. Tumalize la tatu. Hamjachoka? Saa 12:15.
Kwa tuna robo saa. Maana 12:30 tunatakiwa tumalize. Haleluya. Usione hivi kuna watu wametoka mbali sana. Wamefuata semina hii. Hebu na sisi tuwaheshimu, tuwawaishe waende. Ili kesho tena wakaje. Na wengine ndio wanaishi na wababa wataka huduma. Kwa inabidi wawahi kuchemshia maji, kutengeza juisi, kupika, maana mdoli wake huko nyumbani unamsubiri. Yaani hajafanya chochote. Anamsubiri mama rudi. Akirudi umechelewa, umechelewa, maji hiki. Kwa hiyo ngoja tukuaishie, kahudumie mdoli wako ambao hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Wakristo walinikuta ndio namalizia kupiga deki. Akasema, hey, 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 hey. Si unajua Wanyakyusa. Hey, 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 hey. Mchungaji ameshikwa masikio. Ujanja wote wa jukwani, kumbe nyumbani ameshikwa masikio. Nikamwambia mama asishike masikio peke yake. Paka pua kama anaiweza aishike na macho na kila kitu. Nikamwambia mimi hapa ndani tunaishi watu wangapi? Hii mitoto hii ni mipita njia. Mungu ameipitisha kwetu, itaenda ikaanzishe taasisi zao. Amen. Ndio maana wakati mwingine nawashangaga wa mama, sijui network zimekatika. Yaani katoto kakishazaliwa ana download upendo wote kwa mume wake, download wote ana save kwa mtoto. Mababa hana nafasi tena, hawezi kudeka tena, kila kitu yeye ni mtoto, mtoto. Unafikiri huyo ndugu yako huyu? Huyo litakuwa nikishafika miaka 10 na ngapi ninatafuta kuondoka. Utabaki na huyu huyu. Niliwahi kusema siku moja nilikuwa nafundisha Kijitonyama, nikasema wamama, sisi ndio watoto wenu wa kwanza. Tunapowaita baby, mnapotuita baby hamkosei. Sisi ndio bibi yenu ya kwanza. Kwa hiyo hatukizaa kitoto usiniache hili ni baby likubwa. Na lenyewe lijali. Amen. Na lenyewe lidekeze. Sasa unamsahau mumeo, unamsahau kabisa kama vile hayupo. Mwisho baba anaanza kuona humu ndani sina changu. Ndio anashinda kwenye bao sasa kwake tei na natakata na kula kubwa, naondoka na lala hapa. Si naenda naingia kingi we saa 2 saa hizi ya kwake tei. Maana akienda nyumbani mama hakujali. Amen. Nyie ndio mnatukimbiza nyumbani. Lakini kama ungejua mimi ndo ni bebi lako likubwa. Nikitoka kazini unakuja unaliwao libebi lako nasema oh, pole na kazi, pole na kazi. Ndio utasikia. Unafikiri kesho atachelewa kurudi? Yaani yuko kazini anawaza tu busu, anawaza tu. Sasa wewe anakukuta nyumbani uso wa mbuzi, yani katoto ndo yeye uso wa mbuzi umekuja. Haleluya. La tatu. Mengine tutamalizia kesho. Tumalize yote leo. Haya manne. Wewe unasafiri. Ndio maana unatamani tunalibarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ya, unajua tunaambukizana virungu ya. Na wewe ukivichukua hivi haya matatu unaruka nayo. Kule unakuwa mgogo part 2. Na usiseme alisema mgogo, yani sema Mungu atakuongezea karoti, nyanya, hoho. Yani kila kitu kabisa. Unamwambia mchungaji nasikia upako wa kuhubiri hapa. Kumbe unataka kuwafundisha jinsi ya kuishi na viumbe wanaoitwa wanadamu. La tatu, mapungufu ya huyu kiumbe, yani yeye anaamini hapa duniani binadamu wa kweli ni yeye. Yeye ndio the best. Simemwona rafiki yake alivyokaa hapo.
Pozi alilonalo. Yaani alivyo. Yaani sisi wengine wote hapa viwingu tu. Yeye ndiye the best. Ndio maana angetamani vitu vizuri vyote vio vya kwake. Akiliona gorofa kubwa utasikia hili gorofa la maana, lakini anayekaa humo hafanani. Yaani yeye ndo angeishi mule. Unakuta gari linapita anasema hili gari muone, lakini anaendesha ajali hata kwenye mkono. Yaani magari yanakosea. Yaani yeye ndo angelimiliki. Akimuona mke utasikia mwanamke mzuri, mume wake sasa utafikiri bondia. Yaani yeye ndo angemuoa. Yaani utasikia huyu baba tanashati limeenda juu kamuke sasa. Yaani ataka yeye ndo ange, yaani yeye anajua yeye ndio yeye. Ndio maana unachaguliwa kwa mzee wa kanisa. Kuna watu wengine wanakudharau. Nini? Walitaka wao ndio wawe wazee. Hata unapowapanga unapata tabu. Ni hapa tusogee mbele, nasema watapita. Jamani, wanaokuja wana nini? Hey, kama una kazi ya kufanya kazi. Yaani maana yake unanizinguaje mimi the best? Unajiona yeye wa maana. Yeye ndio hata huduma apate kwanza yeye. Umewahi kuona mahali tunapopata huduma wote pamoja kuna mstari ulionyoka? Benki, hospitali, uliwahi kuona mstari umenyoka? Mistari yote na kazi ni zake. Unajua kwa nini? Kila anayefika pale msikie wazo lake la kwanza ni nimechelewa. Yeye ndo anachungulia, mimi ni wa moja mbili. Aliye mbele yake naye anasema aliye nyuma kwa kuta mstari wote umekaa zigizaga. Kila mmoja anamwangalia mtoa huduma kama wanafahamiana, ili asemwambie yeye oya, ili amchukue yeye amhudumie kwanza. Yaani mwanadamu anaamini yeye ndiye the best. Ndio maana unakuta mtu anakudharau. Elimu yake darasa la 7. Wewe ni profesa lakini anakudharau. Bado anasema yaani profesa unakosea. Huyu ndo awe doctor. Huyu ndo awe nurse. Huyu ndo awe doctor. Sio huyu. Yeye hana chochote lakini bado anajiona yeye the best. Umewahi kumuona mtu anatembea barabarani hata kiatu kimekaa upande, lakini unapiga honi hapishi. Yaani anakupigia za hapa. Pita huko. Unamsumbua the best. Yaani the best anatembea kwa mguu kuliko wewe na Prado yako, pita huko. Hujawahi kuona mtu unaishi na mumeo anakudharau. Kaka naona yeye wewe ukustahili kuwa mkewe. Wewe ukustahili kuwa mumewe. Yaani anakunyanyapaa. Anasema huyu mama sio type yangu. Anasahau wakati anakutongoza huko kabinti huko vizuri. Alikuwa lazima na suruali. Leo amekuchakaza. Kakuzalisha vitoto Jumanne na Jumatano. Sijui mwezi ujao vitoto vimepangana kasi simbilisi. Simbilisi ni kuna jamii fulani vya panya vimepangana vitoto pale vimekunyonya mpaka nani imekuwa kama chapati. Alafu anaanza kusema eti huyu sio saizi yangu. Umemkongoloa mtoto wa watu unasema sio saizi yako. Wakati mama alipokuwa msichana alikuwa hivi. Naanza kusema hata siwezi kwenda naye kwenye sherehe, siwezi kwenda naye kwenye party, siwezi kwenda kana nani nani. Wewe mheshimu huyo mama. Mitoto yote aliyokuzalia asubuhi na usiku yote ni ya kwako. Hakuna aliye wa kwako. Yote imepewa majina ya kwako wewe. Samueli fulani, nani fulani. Uliwahi kuona katoto kanaitwa jina la mama yake? Wote tunapewa sisi wa baba. Hivi kwa nini hatuwaheshimu wa mama? Kwa nini unawaona mke wako kama kitakataka fulani hivi? Tutasema huko mbele. Yaani kuna watu ambao mkewe hata kujieleza shida mbele yake, shida anapitia watoto. Mwambie baba yenu anaondoka hivi, mwambie chumvi au sukari, mwambie mboga hamna, mwambie anaondoka hivi baba yenu, mtashinda njaa. Kwa kitoto kinamwambia mama, umesema nimesema sukari.
Kitoto kinaminywa masikio, nimesema sukari na sabuni na nini. Kitoto kinaenda kwa baba huku kinalia. Unalia nini? Mama amesema sukari, sijui na sukari ndio imefanyaje? Amesema sukari, sijui amesema na nini nyingine nimesahau. Ndio mwisho baba anarudi sasa kumuuliza mama, una mfugo wa watoto, umesemaje? Hey, na yeye anashindwa kushika wakati nimemwambia sukari na chumvi na mboga na nini kwamba vimeisha. Sasa umeshindaje kumwambia mumeo chumbani? Kwa sababu ni mwanaume ni kausu. Kuna ni mwanaume ni miafande wakati hata hajawahi kwenda jeshini. Yaani mle ndani mama naishi tofauti ya dada wa kazi na mama mwenye nyumba haipo. Wanatukana wote level. Akitukana dada wa kazi, tusinahamia kwa mama. Yaani mama ana tabu. Kwa nini? Mwanaume anajua na yeye the best. Kwamba una bahati yeye ndiye mumeo. Mpaka wakati mwingine anasema umshukuru Mungu wewe, umshukuru Mungu wewe. Amshukuru Mungu wakati na yeye alikuonea huruma. Wewe huoni sura yako ilivyokaa. Kweli ilikuwa ya kuoa huyo binti kweli, na wewe huwezi hata kuna wewe kumshukuru Mungu na wewe. Hako kama mama usikadharau. Wewe ndio umekachakaza mpaka kamekosa sura. Niko nawaambia juzi huko wakati nafundisha, nimewaambia mwanamke hana sura. Ukiona mama yoyote amependeza, ujue kuna pochi imefunguka. Ujue kuna suruali imetema madini. Ndio maana kama mama kako vizuri. Amen. Najua wako wamama ambao mnafanya kazi ya kuhitaji pesa za baba, lakini nazungumza kwa niaba ya wale ambao wapo nyumbani alafu naona anapendeza. Kwa nini? Suruali ya mumewe inatema madini. Hakuna mwanamke mbaya. Wanawake wote hao walioko hapa tuwagawie 500,000 500. Tuwaambie waingie kwenye yale madubasha yao. Wakija kesho, nataka nikwambie mchungaji, utakaribisha wageni. Utasema leo wenyeji hawajafika, lakini wenyewe nani? Wageni wako wengi. Kumbe ni wale wale aliyekuja nywele ziko sagaa, leo tumelazwa amekuja Mchina, mwingine sijui Kilimanjaro, mwingine amekuja Mjapani, mwingine sijui nani, mwingine kavaa kagauni kazuri, sijui jicho la wizi, sikio la kobe, sijui kitu gani. Mwanamke matunzo. Mwanamke matunzo. Sio mama nakaa hovyo hovyo, mwanaume upo. Alafu nasema nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Kwa sababu mwanamke anategemea wewe. Ukitaka aonekane kama mbunge wa viti maalum aliyetoroka vikao, ataonekana mbunge wa viti maalum. Ukitaka aonekane kama mwanakijiji aliyechelewa basi, ataonekana kama mwanakijiji. Inategemea wewe mwenyewe. Sasa huwezi kuwaza hata mafuta ya kupaka, huwezi. Ukitaka kumletea mafuta unamnunulia body line. Aliyekwambia huyo ni mnyororo wa baisikeli nani? Mpaka mletee body line. Binti wa watu hajafikisha hata miaka 40, body line. Body line kwa ajili ya wazee, ngozi zimekakamaa, haziwezi kukaa sawa. Wewe una msichana wa watu kabisa miaka 30 na kitu usinani. Huwezi kujua kabisa mama mahitaji yake, anatakiwa kusuka tunywele tuzuri, anatakiwa kuwa na perfume, ananuka kikwapo unasema mchafu. Sasa fanyeje? Wanaume, penda chombo chako, kiweke vizuri. Una mke mwingine, kama duniani kuna gari halina spare tire ni ndoa. Ndoa haina spare tire. Ako kama mama ndio kwako, kakipata pancha kaunge, kakae sawa, kakae sawa. Hakuna spare tire. Tunza mkeo. Mwisho utabaki kukodolewa wengine barabarani kwamba hey, wameumbwa, hawajaumbwa, wamegharamiwa. Lakini na nyinyi wamama sasa mtunzike. Nunulie nguo Ya, ukanunulie sijui nini, ukapeleke wapi saruni, unakuta nywele za 50,000 kaweka sufuria la masizi, yaani nguo ya kutokea. Ndo ameenda huko naye akabeba mkaa, akabeba kitu gani? We, hii nguo si nimenunua 300,000. Hey, niliona ndo iko karibu. Mwisho. Mwisho. Nimalize. Oh, nimezidisha dakika moja. Mmenisamehe? Mwisho. Huyu kiumbe, udhaifu wa nne, mwanadamu ni kiumbe asiyetabirika. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Uliachana naye asubuhi, sio utakayekutana naye jioni. Hiki ni kiumbe cha ajabu sana, hakitabiriki. Anaweza akakuaga asubuhi na busu mwa, akarudi jioni uso wa mbuzi. Angalia huko nyuma, mlihama mkakimbia, mkasema wachungaji wetu wamepoa, sio wa kiroho, hawana maombi, kanisa hamna kuabudu, hamna sifa, yaani tunaimba kama mapande, sijui vitu gani, kanisa limepoa, sijui mpaka tunalala usingizi kanisani. Mkatusuta, tukasutika. Wachungaji tukajipanga, tukasema hivi wanavyosema wamekosa, sisi hatuwezi. Hatuwezi kuandaa praise, hatuwezi kufanya maombi, hatuwezi kufanya maombezi. Tukasema no, tunaweza. Sasa wachungaji wakajipanga, wakaanzisha praise, maombi, semina kama hizi mnaziona. Viumbe hawa wamegeuka tena, wanasema imeharibika. Wanaimba nyimbo, kila ukienda kanisani utasikia fire fire, maombi, si vitu gani? Sasa we kiumbe unataka nini? Mlihama kwa sababu mmekosa sifa, mmekosa praise, mmekosa neno. Tumewaletea bado mnalaumu. Geuki mtu. Safari hii ni kwenda mbele. Safari hii tumejikoki, haturudi nyuma. Ni maombi kwa kwenda mbele, ni praise kwa kwenda mbele, ni kusifu kwa kwenda mbele. Kama utakimbia kimbia, lakini harudishi mtu majeshi hapa. Amen. Sasa mnataka nini? Na waliohama mkawaambie, rudini nyumbani kumenoga. Kawaambie, waambie rudini nyumbani kumenoga. Hebu wote tufanye hivi. Sema mambo ni moto. Mambo ni moto. Mambo ni moto. Amen. Amen. Barikiwe Baba. Basi ukiona na mzee kama huyu amenibariki, wewe ni nani? Haleluya. Mwambie jirani yako mambo ni fire. Mwambie mambo ni fire. Tikisa jirani yako, mwambie hahami mtu hapa. Mwambie msosi umerudi nyumbani. Mwambie praise imerudi nyumbani. Maombi yamerudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa vigeugeu wanataka nini? Hawa viumbe muoneaga huruma. Unajua kabla hawa viumbe walikuwa wanasema nchi gani haina hata kandege, haina hata nini, nchi gani? Magufuli akasema ngoja niwapendezeshe hawa viumbe, niwaletee ndege wanishangilie. Alipoleta wakasema tuna rais wa ajabu. Wa ajabu ni ananunua ndege. Hawa jana walikuwa wanasema nchi gani haina ndege. Ameleta hawa wanasema rais wa ajabu ananunua ndege. Mimi ningekuwa na namba yake ningemwambia mheshimiwa, usisikilize viumbe hawa. Hawa viumbe hata Yesu aliwashindwa. Aliponya wagonjwa wao, kafufua wafu wao, kafanya kila kitu, wakasema aende msalabani. Ningemwambia rais, timiza maono yako, maliza miaka yako, kapumzike Chato. Ukifikiri hawa viumbe watakuja kukufurahia, kamwe. Simama.
Funza madhaifu ya kiumbe anaitwa mwanadamu. Tumesema ni kiumbe ambaye hakubali kama yeye anakosea. Hata akikosea anatafuta wa kumsingizia. Tumesema mwanadamu ni kiumbe wa ajabu kweli, ambaye anaamini yupo duniani ili ahudumiwe, sio yeye kutoa huduma. Anajiona yeye ndiye the best. Alafu ni kiumbe ambaye ni kigeugeu, hatabiriki. Nimeyasema haya ili uone wenzako wanavyoteseka na wewe, ili uone wenzako wanavyojuta kukaa na wewe, wanavyopata tabu. Lakini hujachelewa, unaweza kumwambia Bwana Yesu, badilisha hizi tabia. Unaweza kumwambia Bwana Yesu, badilisha hizi tabia. Kesho nitakwambia namna gani unaweza ukagundua makosa yako, namna gani unaweza ukafika ujua Mungu amekuleta duniani kutumika, namna gani. Tutaanza semina kesho rasmi. Leo niko nakupa utangulizi tu. Hasa ukijitafakari, unaishije pale kwenye familia yako? Unaishije na mumeo? Unaishije na mkeo? Unaishije na wazazi wako? Unaishije na wanaukoo wenzako pale nyumbani? Unaishije? Mungu amekuleta ili nikutabirie namna ambavyo watu wanateseka na wewe, jinsi ambavyo mwenzako anajuta, yuko kwenye mateso, hana namna. Kwa nini usiombe Mungu akupe rehema? Kwa nini usiombe Mungu akubadilishe? Kwa nini usiombe Mungu akuponye, akufanye kiumbe kipya? Na mimi nataka nikuombee jioni ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unayesema nimesikia mafundisho haya mchungaji. Nataka Mungu anifanye mtu mpya. Watu wanaoishi na mimi waone raha ya kukaa na mimi, mabadiliko yatokee. Ni kweli mambo mengine nilizoea, nitachukua muda, lakini Mungu aanze mabadiliko ndani yangu. Mungu abadilishe maisha yangu. Ikiwezekana, yawezekana ulikuwa bado hata hujakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Unasema jioni ya leo iwe jioni ya kumpa Yesu maisha yangu, jioni ya kusema Yesu atawale maisha yangu kuanzia leo. Na mimi nataka nikuombee hapo ulipo. Unaitamani nifanye maombi haya, fuatisha maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia mafundisho haya, yamegusa maisha yangu, yamegusa maisha yangu ya kila siku, nami siwezi kukataa, maana nimeona mambo mengi sijafanya sawa. Nakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, naomba unisamehe, naomba unikarabati, nifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Samehe yote yaliyopita huko nyuma, anza maisha mapya kwenye maisha yangu. Badilisha tabia zangu, badilisha kufikiri kwangu, badilisha maamuzi ambayo yalikuwa hayafai. Baba, Roho Mtakatifu akawe pamoja nami akiniongoza usiku na mchana. Samehe na dhambi zangu ninazokumbuka na ambazo sikumbuki, futa zote kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Niwe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa wakati nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watazame watoto wako waliokuwa wameinua mikono yao, hawakuinua kwetu, wameinua kwako juu. Wewe uliyesema na maisha yao, ulisema nao maneno makali, ulisema nao maneno ambayo Yesu wakati mwingine wengine yamewajeruhi, lakini ilikuwa ndio namna ya kuwaponya, namna ya kuwaweka wawe wapya, namna ya kuwatengeneza, namna ya kuwaweka huru bali na vifungo vya dhambi. Baba, wamekiri maneno haya kwa vinywa vyao, kaponye maisha yao, kaponye familia zao, kaponye nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuja hapa Bwana, wengine ni wagonjwa, wana maumivu kwenye miili yao, nguvu za giza zinawatesa, familia zao zinasambaratika, wengine ni wagonjwa. Tumepewa na taarifa ya mama yetu anayesumbuliwa ni mgonjwa. Baba, tunatamka tuko kwenye madhabahu, kila aliyekuwepo mahali hapa na wale walioko nyumbani, Baba kawaguse, Baba kawaponye, Baba katembee kwenye miili yao, achilia uponyaji. Wale watu waliozungukwa na laana na mikosi ikaondoke katika jina lako Yesu. Tunaachilia moyo wa uponyaji ukamkabili kila aliyekuja hapa, kila aliyefika hapa asiondoke mikono mitupu. Uweza wako Yesu, tembee pamoja naye, tie nguvu kwa uwaza na mamlaka. Yesu, simwache hata mmoja. Wamekuja wakutane na wewe, Waondoke ni wapya, waondoke magonjwa yameisha, waondoke laana zimetoweka, waondoke mikosi imeondoka. Baraka zako ziwe pamoja nao, neema yako Yesu isipungue kwenye maisha yao, wakauone utukufu wako katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tumeomba wote tuseme amen. Amen.